Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabiyyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu maradhi ya kughafilika. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Anbiya aya ya kwanza, baada audhu billahi minash shaitani rajim, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, imewakaribia watu hisabu yao na wao wamo katika mughafala, wanapuuza. Dada zangu katika imani, haya maradhi ya kughafilika ni maradhi yanayosababishwa na nafsi yenye uadui kwa mwanadamu. Ndiposa Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Surat Yusuf aya ya 53, anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada audhu billahi minash shaitani rajim, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim, nami sijitakasi nafsi yangu, kwa hakika kila nafsi ni yenye kuamrisha nini? Ni yenye kuamrisha maovu, isipokuwa ile ambayo Mola wangu amerehemu. Hakika Mola wangu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Kadhalika amesema mmoja wa wanachuoni, yani mmoja wa Muslim scholars, an-nafs akhbathu min alfi shaitan, yani nafsi ni kitu kiovu zaidi ya mashetani alfu. Dada zangu katika imani, nafsi hii ndiyo huwaghafilisha, yani huwapoteza watu, huwapoteza baadhi ya watu wasikumbuke kuwa kuna siku kati ya masiku watakutana na Mola wao na kuadhibiwa katika sakratul maut, kaburini na hata siku ya Qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Ma'arij aya ya 6 hadi ya 7, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innahu yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, hakika kwa hakika wao wanakiona kiko mbali hicho kiama, nasi tunakiona kiko karibu. Yani wanaona hiyo kiama iko mbali sana, nasi tunaona iko karibu sana. Allah mtukufu alitoa onyo ndani ya Qur'an hasa kuhusu akhira, siku ambayo ni siku ya majuto kwa watakao yani ishi katika hali ya kughafilika, katika hali ya yani upotevu, wakajisahau kabisa kufanya maandalizi kwa kutenda yaliyo mema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat Maryam aya ya 39, wa andhirhum yawma alhasrati idh qudiya al-amru fi ghaflati wa hum la yu'minun, na waonye siku ya majuto itakapokatwa amri, nao wamo katika mughafala, wamo katika upotevu, wala hawaamini. Dada zangu katika imani, miongoni mwa sifa mbaya kabisa, sifa ambazo Allah na subhanahu wa ta'ala na mtume wake wamezisema kwa ubaya, ni sifa ya mtu kughafilika. Yani ni sifa ya mtu yani kubobea katika yani madhambi, katika maasi, katika raha ya dunia. Kwani amesema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu makafiri katika Suratu Ar-Rum aya ya 7, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun, wanajua hali ya dhahiri ya maisha ya dunia na wameghafilika na akhira yao, yani wamesahau akhira yao.
Pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuhusu Firaun katika suratu Yunus aya 92, walyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, leo basi tutakuokoa kwa mwili tutakuokoa yani kwa mwili wako ili uwe ishara kwa ajili ya walio nini, walio nyuma yako. Dada zangu katika imani, wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, na hakika watu wengi wameghafilika na ishara zetu. Ili kuonyesha dada zangu katika imani kuwa kughafilika au kubobea katika anasa na maisha ya dunia na kusahau akhira ni jambo baya kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza mtume wake juu ya kughafilika pale aliposema katika Surat Al-A'raf aya ya 205, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khufyatan wa duna aljahra min alqawli bilghuduwi wal aswal, na mkumbuke Mola mlezi wako katika nafsi yake, yani katika nafsi yako kwa unyenyekevu na hofu, bila ya kupiga kelele, kwa kauli asubuhi na jioni. Wala takun minal ghafilin, na wala usiwe miongoni mwa walioghafilika. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala anamuonya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamkataza mtume wake sallallahu alaihi wasallam juu ya kughafilika, juu ya kuipa dunia kipaumbele na kusahau akhira yake. Dada zangu katika imani, pia kuna wakati kughafilika huu ni adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kwa mja wake aliyedumu katika maasi muda wote na siku zote za maisha yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat An-Nahl aya ya 108, Ulaika alladhina tabaa Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul ghafilun, hao ndio Mwenyezi Mungu ameziba nyoyo zao na masikio yao na macho yao, na hao ndio walio ghafilika. Ndiposa dada zangu katika imani, watu sampuli hii Allah subhanahu wa ta'ala akawapa onyo juu ya adhabu ya moto ambao umeandaliwa kwa watu sampuli zao. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-A'raf aya ya 179, walaqad dara'na lijahannama kathiran min aljinni wal-ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal-an'ami bal hum adall wa ulaika humul ghafilun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na tumeiumbia Jahannam majini wengi na watu, wana nyoyo lakini hawafahamu nazo, wana macho lakini hawaoni nazo, na wana masikio lakini hawasikii nazo. Hao ni kama yani wanyama, bali wao ni wapotovu zaidi kuliko wanyama, na hao ndio walio nini? Na hao ndio walioghafilika. Dada zangu katika imani, uzuri ulioje kwa kila anayefuatilia ujumbe huu mzito kabisa, akajiona na kuona yeye yupo katika kundi gani. Ikiwa atabaini kuwa yupo katika kundi nzuri na bora, basi amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na amuombe zaidi. Na ikiwa yupo katika kundi baya la walioghafilika, basi na amke afanye istighfar, yani aombe msamaha kwa Allah na aweke nia ya kurudi katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Dada zangu katika imani, kuna aina kadha wa kadha za kughafilika, ghafilika. Kwanza kabisa, aina ya kwanza ya kughafilika ni kughafilika ya mtu kutotubia juu ya makosa anayoyafanya kila siku na kila wakati. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat At-Tahrim aya ya 8, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia kuhusu aina hii ya kwanza ya kughafilika ya mtu kutotubia juu ya makosa yake ayofanyayo kila siku na kila dakika. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mlioamini, tubuni kwa Allah toba ya kweli, huenda Mola wenyu mlezi akawafutieni maovu yenu na akakuingizeni katika pepo zipitazo mito kati yake, siku ambayo Allah hatamdhalilisha nabii na waumini pamoja naye. Nuru yao inakwenda mbele yao na pande zote za kulia, huku wakisema, Mola wetu mlezi, tutimizie nuru yetu na utughufirie, hakika wewe ni mwenye uwezo juu ya kila kitu. Dada zangu katika imani, nawahusia na kuhusia nafsi yangu kuwa tutubie, yani tutambue kwamba baadhi ya mambo yenye kuokoa katika yani ni kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana yani na dhambi yote, na tufahamu kuwa toba ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake waliodhaifu wasioepuka kufanya dhambi. Allah amewaragibisha waja wake kufanya nini? Toba. Amewaamrisha yani waja wake kufanya toba kutokana na madhambi wayafanyayo, na akawaahidi kuwapokelea toba yao. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu An-Nur aya 31, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, na nyote tubieni kwa Allah enyi waumini, ili mpate nini? Ili mpate kufanya nini? Kufaulu. Dada zangu katika iman, aina ya pili ya kughafilika ni katika yani kuwarejeshea haki zao wale ambao mtu aliwadhulumu. Yani mtu hufanya dhulma, hiyo ni aina ya pili ya kughafilika, yani kufanya dhulma kwa watu na kisha kukataa kuwarejeshea haki zao ambazo kwamba mtu huenda amewadhulumu. Na dhulma, dada zangu katika imani, ni jambo baya ambalo lina hatari sana katika maisha ya dunia na baya zaidi kwa maisha ya akhera, kwa watu wasiotubia na kurejesha haki za watu ambao kwamba amewadhulumu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, yudkhilu man yashau fi rahmatihi wadhalimina a'adda lahum adhaban alima, humwingiza amtakaye katika rehema zake na mwenye kudhulumu yani amewawekea adhabu iliyochungu. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoripotiwa na Imam Muslim kupitia kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, atadruna manil muflis? Yani aliuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wake, je, mnamjua ni nani muflis? Qalu almuflis fina man la dirham lahu wala mataa. Wakasema wale masahaba kumjibu Mtume kuwa kumwambia Mtume kuwa almuflis tunavyomtambua sisi ni miongoni mwetu asiyekuwa na pesa wala chochote katika mali. Faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia maswahaba wake, yani kuwafafanulia maana ya neno almuflis, akasema inna almuflis min ummati, yani hakika almuflis ni katika umma wangu. Yati yaum alqiyama, atakuja siku ya Kiyama, biswalati wasiyam wa zakat, akiwa ameswali swala zake vizuri, amefunga saumu yake vizuri, ametoa zaka yake vizuri. Wayati waqad shatama hadha waqadhafa hadha, na atakuja akiwa amemtusi huyu, amemsingizia huyu na huyu, na yani kidhulma tu. Wa akala mala hadha Wasafaka dama hadha, na atakuja pia siku ya Kiyama akiwa amekula mali ya huyu na huyu kiharamu, na amemuua huyu na huyu kidhulma tu. Wadharaba hadha fayuti hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, na atakuja kadhalika amempiga huyu na yani bure tu. Na kisha amali zake siku ya Kiyama zote nzuri zitapewa yani wote aliowadhulumu kwa njia moja au nyingine. Fa in faniyat hasanatihi qabla an yuqda ma alayhi, na ikiwa yani matendo yake mema yote yataisha kwa kupewa wenye haki haki zao kabla hajahukumiwa, ukhidha min khatayahum thumma turiha fi nnar, yani dhambi zao wote aliowadhulumu atapewa yeye, kisha atafanya nini? Atatupwa katika moto. Dada zangu katika imani, tuangalie mwisho mbaya ulioje katika aina hii ya kughafilika, nayo ni kughafilika katika yani kuwarejeshea haki zao wale ambao mtu aliwadhulumu. Dada zangu katika imani, aina ya tatu ya kughafilika ni yani kughafilika mtu kuhusu akhera yake, yani akapenda dunia na akasahau akhera yake, na akasahau kuwa kuna siku atakutana na Mola wake na kuna siku atahukumiwa kwa matendo yake. Akapenda dunia akasahau kuwa kuna siku atarejea kwa Mola wake na atahesabiwa na atahukumiwa na atafufuliwa na ataingizwa ima motoni au peponi. Dada zangu katika imani, aina hii ya tatu ya kughafilika ni kwamba watu wengi wameghafilika na akhera, hawana habari juu ya hisabu ya amali zao, bali wameghafilika na kupuuza kabisa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Yani hakika yani imewakaribia watu hisabu yao na wamo katika mghafala, wanapuuza. Dada zangu katika imani, tutahadhari sana na haya maradhi ya kughafilika, kwani itakacho kuja kukithiri ni majuto ambayo hayatomfaa tena mtu hata kidogo, tena majuto ambayo hayana mwisho. Tutambue kwamba sisi kama wanadamu siku zote matumaini ndiyo ambayo hutufanya yani kughafilika na akhera yetu, tukitumaini kwamba yani sote bado tuko hai na tuna muda mrefu katika uhai wetu, hivyo hubakia hivyo hutufanya kubakia na starehe za dunia huku tukiwa mbali na akhera yetu. Na pindi mauti yatakapotufikia na kuwa na yakini sasa mauti yametufikia sasa, ndio tunazinduka. Kwa hali hiyo yani tunaanza kujutia na kutaka kurejea duniani ili tutubie na kufanya yaliyo mema, jambo ambalo haliwezekani jambo ambalo linaweza kutufanya yani tuwe wenye kujutia yani daima, kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Mu'minun aya 99 hadi aya ya 100, hatta idha jaa ahadakumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'mala salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka yanapomfikia mmoja wao mauti husema, Mola wangu mlezi nirudishe ili nitende mema sasa badala ya yale niliyoyaacha. Wapi? Hii ni kauli aisemayo yeye tu, na nyuma yao kipo kizuizi mpaka siku watakapofufuliwa. Na wale ambao wale ambao hawakujishughulisha na utoaji wa sadaka pia watasema kama ilivyokuja ndani ya Quran katika Suratu Al-Munafiqun aya ya 10, watasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun minas salihin.
Na toweni katika tulichokupeni kabla hayajakufikia mmoja wenyu mauti, kabla hayajamfikia mmoja wenyu mauti. Akasema, Mola wangu mlezi, kuniakhirishi muda kidogo nipate kutoa sadaka na niwe katika watu wema. Dada zangu katika imani, hali hizi ndizo zitamfanya yule ambaye alikuwa katika kughafilika awe na hali ya majuto, na huku akiwa katika sakratul maut. Na hiyo hakuna budi kila mmoja wetu ajitambue na azinduke kabla mauti kumfikia. Wa qaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, a'maru ummati ma baina 60 ila 70. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, umri wa umma wangu ni baina ya miaka 60 hadi 70. Wa aqallahum man yajuzu dhalika, rawahu Tirmidhi, na wachache wao watakaovuta zaidi ya hapo. Hadithi hii imepokewa na Imam At-Tirmidhi. Dada zangu katika imani, huu ni ujumbe tosha kabisa kwa kila mwenye kuzingatia na aliyeghafilika, kwani ni hakika kabisa zama hizi tunaishi miaka michache, na ikitokea mtu amefikia hata miaka 100 anaishangaza dunia na vyombo vya habari yani vinamwelezea. Dada zangu katika iman, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote dada zangu katika iman, yani atujalie sote yani tuipe akhira yetu kipaumbele na tuishughulikie akhira yetu kabla tujapatwa na mauti, ili tuwe salama siku ya Kiyama mbele ya Allah. Shukran jazila wa barakallahu fikum.